Nimewaombea dua vijana, lakini it's a content. Hii content imeenda mpaka Kenya, imepigiwa na William Tuva, kaomba content, aleta nani?
Mzazi Will.
Mzazi Will kaiomba content full package, kwa sababu bado Afrika ni wachache ambao tunaweza tukaja na content. Watu hawezi kuja. Mimi sasa content zangu zinafundisha. Mimi sitengenezi content ucheke, uende mjini ujulikane, lakini kusiwe na faida. Mimi content zangu zina vitu hivi. Faida unapata ndani yake elimu, alafu unakuwa entertained. Kwa hiyo hapa leo nimetoa elimu, nimetoa faida na nikawaombea dua, alafu nimetoa entertainment.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event hapa.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo, amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, kupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri. Haya, wewe hutaki mwanamke aolewe, unataka wewe kuingia kwenye ndoa? Yaani wewe mwanaume unakuja na bango, sitaki aolewe. Wewe unatufundisha nini? Unataka uolewe wewe?
DC kwa mujibu.
Tukisema acha kwa mujibu bwana.
Ehe.
Kwa nini gari paka kaniomba radhi?
Kakuomba radhi kwa sababu wewe ndio uliyeandaa.
Nimekaniomba radhi nikaambia nisikize Juma.
Ehe.
Utaki Kajala aolewe, wewe uko tayari kuolewa na Harmonize? Utaweza kuhimili? Swali langu nimemuuliza hivyo.
Wa kiume yule lakini.
Ndio wewe sasa mwanaume huwezi kutoka mshiba utaki mwanamke aolewe. Yaani unataka uolewe, unataka uingie kwenye ndoa.
Labda katumwa.
Sasa swali katuma nani? Mimi nawasiliana na Kajala bwana, katuma nani?
Hakuna aliyetuma, ndio maana onyesha ushahidi.
Onyesha ushahidi.
Hana.
Lakini Stani, kulikuwa na lazima wewe kupigana na Juma Lokole.
Ah, ushahidi. Ngoja. Ana haki amtandike.
Hapana, kwa sababu hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakuja kuvuruga. Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake ndo ametufuata.
Anafuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Haya wewe hutaki mwenzio aolewe. Haya unataka aolewe nani sasa? Basi uolewe wewe.
Yeye. Sasa najua ataweza kumuhimili Harmonize.
Stani ni rafiki wa Kajala pia.
Sasa sisi Kajala, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana. Jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi kufanya hivi.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tutakuja tutasema tu yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki show.
Sio Kajala, ni yeye, ni yeye.
Sio Kajala, yule ni yeye.
Kwa ni yeye ndo ameandika.
Kama Stani umeongea na Kajala, inabidi ampigie simu Kajala hapo kwamba Juma amesema bango litoke.
Sasa kitu kingine nakuja waandishi niwaambieni. Tunajua tabia za Juma. Nani asijua tabia za Juma? Kila mtu anajua sifa yake.
Tabia gani yani? Tabia gani?
Si mwenzetu.
Ya umbea.
Ah, sio mbea, si mwenzetu. Kwa hiyo mimi niliwahi kumuonya Harmonize.
Yaani hatujaelewa.
Huu karibu wakati upo uchafuni, huu karibu unaweka. Watu wanasema umemharibu huyu. Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu. Madhara yake ndo haya. Sasa jisikie mtoto wa kiume anataka kuolewa yeye kukaa. Sasa najiuliza kwa moto wa Harmonize na mawezo anayofanya, ataweza kuhimili?
Mwijaku hajasema anataka kuolewa yeye.
Hapana, anataka wewe
Sasa kama unapinga mwenyewe usiolewe, unatakaje?
Kwa hivyo
hapana, wewe ngoja kabisa. Wewe unakuja. Kajala na namba zangu.
Anazo.
Nakuuliza Kajala na namba zangu.
mimi sijui.
Ndio mnachati naye na nawasiliana naye. Mpaka ananiambia Mwijaku, hivi unaenda kufanya nini? Nakwambia naenda kuombea dua, una mikosi.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo.
Ndio hataki kujua dua, sisi tukupokea simu yake, naenda kufanya dua, dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Ngoja nikuulize.
Pengine
Tulichokifanya hapa sisi ni kibaya.
Sio kibaya.
Sasa kwa nini sasa inataka
Pengine bango ndo limekuwa.
Haijalishi ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya tu sisi, wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza.
Vizuri.
Na sio mara moja wala mara
Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikwiri nini?
Lakini DC, Kajala tuliona katika reality show yake alisema kwamba
Ni content ile, ni kazi ya lini?
ya lini hiyo kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show, unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
Napata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe.
Sasa unasema hivyo. Wewe matusi na wangapi mnaambia Mwambino anifunge?
Wewe kuna watu ambao ulishawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Nyie naulizeni, wangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
sio sisi, ni wengi wao.
Wengi, wao ndio.
Sio sisi ambao tuko hapa.
Mbona anifungi?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Kwa nini?
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alichotufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up.
Waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa.
Sikaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue.
Nisikilize, haijalishi China.
Na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei.
Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na kaja na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Na mpunga umetunzwa mwingi sana. Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama. Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku huenda kweli Kajala kamtuma, labda kama unawasiliana naye
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
unaweza kumpigia.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema atafungua, ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu milioni 30 kuandaa kichote, kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, mziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo.
Kwa hiyo umekubaliana?
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa. Yeye kaja kama kuleta ujumbe.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari, wewe nakuuliza,
Kwa mujibu wa wewe
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
unamuuliza wewe ndio mwenye swali. Kwa mujibu wa Juma, kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje
Mwisho na bango aliangalia alivyovunja.
Mwijaku.
Ngoja aone na bango. Ngoja wakati unajibu angalia ile bango.
Bango limevunjika hili.
Wakati unajibu ile swali lako angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Kuja kufanya
Jibu.
amekuja kuleta ujumbe, fujo zimetokea kati.
Ah!
Hivyo vitu huaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asilike.
Unakwepa. Anakwepa.
Hivyo vitu
Wow.
yeye alikuwa anataka kutoa.
Sasa hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta. Huyu hapo mwandishi.
Wewe una akili, wewe unaitwa nani?
Unaitwa nani? Hot Drop. Tamika kutoka Hot Drop.
Una 10,000.
Utanipa namba yako. Hot Drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyooke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyooke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu, sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
Tayari wamerudi.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi wale mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Upigwe mawe.
Wasipooana pale
Sema hivyo.
haya maneno yako, lakini
Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana, niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama Stand Day kabisa au Kifo Day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na hili
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
nilisikiliza sio yote,
Alizungumza kitu gani alichokisema? Basi tafuta sasa. Una mwandishi.
Huyo wewe ndio huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
maneno tu hayo, hata mimi naweza nikasema nampenda.
Sasa basi kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi? Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe mhusika kasema, kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani. Mimi sipo. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anakijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo. Nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka. Haifiki Valentine's Day. Haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini. Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani.